الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Naam, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kikao cha pili kuhusiana na masala yanayohusiana na masharti ya udhhiya. Katika kipindi cha kwanza tumefanikiwa kuzungumza masharti mawili ambayo kwamba yanayohusiana na udhhiya. Tukasema sharti ya kwanza niwe antakuna min bahimatul an'am, unapotaka kuchinja iwe unachinja ngamia au ng'ombe au mbuzi ama kondoo. Na sharti ya pili tukasema iwe amefika idadi maalumu ya mwaka. Kondoo ana muda wake wa kuchinja. Kwa yule ambaye kwamba hajaipata basi aweza kurudi katika chaneli yangu, au kuna link ambayo kwamba niliyoiweka hapo chini katika comments, utaigusa link kama hiyo, kisha utafanikiwa kuipata darsa kama hiyo. Leo inshallah tutamalizia katika sharti la tatu kama tulivyoahidiana katika kikao kilichopita, ya kwamba leo tutakwenda kuangalia sharti la tatu kwa yule ambaye kwamba anayetaka kuchinja kichinjo cha udhhiya. Wasema wanazuoni katika sharti la tatu, antakuna khalia min aluyub, antakuna khalia min aluyub, kwa yule ambaye kwamba anayetaka kuchinja udhhiya. Katika hili sharti la tatu ambayo kwamba azingatie yule mnyama ambaye kwamba anayetaka kumnunua asiwe yuko na aibu yoyote. Tunaposema asiwe na aibu tumaanisha nini, ndugu yangu mtazamaji? Yule mnyama asiwe ni mwenye kuwa na upungufu wowote katika mwili wake. Ndio walillahi alhamd, wanazuoni wakafanikiwa kutuwekea baadhi ya aibu ambazo kwamba zinazopatikana katika mnyama kama yule au wanyama kama wale wa kutaka kuchinjwa udhhiya. Wakasema katika aibu ya kwanza ambayo kwamba yule mnyama asipatikane, wasema al-aura albayyin awaruha, aura albayyin awaruha, yule mnyama ambaye kwamba unayetaka kumchinja asiwe na upungufu wa kuona, bimaana yale macho yake yawe ni wenye kuona vizuri. Ya pili wakasema almaridh albayyin maradhuha, mgonjwa ambao kwamba ule ugonjwa wake unabainika kwamba huyu ni mgonjwa. Ya vile vile alarja albayyin arajuha, yule mnyama ambaye kwamba unayetaka kumchinja asiwe ni mwenye kilema, bimaana yale miguu yake yawe ni siwe yenye kuonyesha kwamba ni kilema. Ya nne wakasema kwamba alhazil albayin hazlaha, yule mnyama ambaye kwamba unayetaka kumchinja asiwe ni mwenye kudhoofika na ule udhoofu wake ukawa ni wenye kudhihirika. Hii ndio miongoni mwa aibu ambazo kwamba wanazuoni walizozungumzia katika mnyama kama yule ambaye kwamba unayetaka kumchinja. Kifupi ni kwamba katika hii sharti ya tatu wanazuoni ametuambia kwamba yule mnyama unayetaka kumchinja katika kichinjo cha udhhiya asipatikane aibu yoyote, kuwa na uhakika kwamba huyu mnyama namnunua asipatikane na aibu yoyote. Mwanzo umwangalie macho yake yako sawa. Lau ukamwona mmoja jicho lake pengine ni chongo, atumia jicho moja, hiyo itakuwa sio udhhiya. Mwangalie vizuri macho yake yako sawa, taban waweza kumchukua.
Au pengine ukamwona yule mnyama unayetaka kumnunua yuko na maradhi fulani, na yale maradhi ambayo kwamba yuko nayo ni maradhi ya kuonyesha, ukajua ukimwangalia tu huyu mbuzi ama huyu ngamia, huyu ni mgonjwa, basi itakuwa ni haramu kwako kumnunua, au itakuwa haifai kwako wewe kumchukua yule mnyama kwenda kumchinja udh'hiya. Na vile vile akawa yule mnyama ni kilema, mathalan mguu mmoja ulivunjika, basi itakuwa ni makosa kumchukua mnyama kama yule. Na ya mwisho kwamba yule mnyama unayetaka kumnunua asiwe ni mwenye kwamba amedhoofika mpaka ule udhoofu wake ukawa ni wenye kudhihirika. Angalia mnyama ambao kwamba amenona kisawasawa, ukimchinja umemchinja kisawasawa. Nafikiri mpaka hapa haya ndio masharti matatu ambayo kwamba tuliyofanikiwa kuyazungumza, japo yako masharti mengine ambayo kwamba wanazuoni walioyazungumzia, lakini tumependa kuyazungumzia haya ambayo kwamba ndiyo muhimu sana. Pamoja nayo mengine ni muhimu, lakini haya matatu ambayo kwamba tuliyazungumzia ndiyo muhimu zaidi. Mpaka hapa twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.